Poa na wewe?
Mimi niko poa, umepotea?
Hata sijapotea, wewe ndio umepotea.
Hapana.
Last nilikuona ni siku yenye tulimaliza high school, mpaka leo hii sijai kuona.
Lakini nimekumiss sana, my friend.
Hata pia mimi nimekumiss.
Niambie mazuri.
Mimi sina mazuri, kwanza nina mabaya.
Mabaya ni gani basi?
Mabaya ni nimekukuta.
Ah, basi niambie haya mabaya nisikie.
Ni yale ya maisha tu, sijali. Ni yale ya maisha.
Maisha Nakupeleka vizuri au vibaya?
Yananipeleka vibaya, unajua hapa nje ni kung'ang'ana.
Kung'ang'ana ni lazima. Enjoy maisha, hufai kuchekesha.
Kuchekesha ni lazima.
Ah, mimi niko tu poa. Ni kazi tu.
Ah, kumbe ulipata kazi mzuri.
Nafanyanga queen wangu ako tu hapa around. Labda wewe niambie yako.
Hapa mimi na queen wangu namfanyia kazi, anaitwa Boss Regina. Eh, ni mzuri, si mbaya.
Wangu ni Queen wa Murang'a. Ako sawa by the way, si mbaya pia, ako tu poa.
Oh.
Wasichana wadogo.
Huyu nani?
Wewe nakujua. Nilikuwa nakuona wakati ule anajitenga nani ule? Ule Queen wa Murang'a alikuwa amenifungia, nilikuwa nakuona. Wasichana wadogo, mpende Mungu. Acha nikupatie onyo, upelekee mkubwa wako. Hiyo onyo uhakikishe imefika kwake, kwa sababu ni onyo kali, kwa sababu sitakangi mchezo na wasichana wadogo. Achane na mimi ama atakufa, kwa sababu mimi ni kama kifo kwake. Mimi ni kifo kwake, asinifuate. Achana na mimi, wewe na yeye mwachane na kunifuata, kwa sababu mimi nitammaliza. Muonye hivyo.
Hivi kwanza yeye ni nani?
Huyu ni mteule ambaye alikuwa anajaribu kumpinga queen wangu, ila queen alimweka katika chungu na alipata nafasi akapenyuka. Sijui alipenyuka yaje.
Ah, nakumbuka. Pia amekuwa akisumbua sana Boss Regina. Akiwa na wenzake sijui kikundi cha Beka au nani, sikumbuki, ila amekuwa sana akimsumbua sana bosi.
Itabidi niende nitafute queen nikamwambia haya maneno.
Subiri, unajua kuwa kuna wakati bosi wangu amekuwa akifanya kazi, amekutana na kijana fulani anaitwa Peter. Huyo Peter akamnyorosha, akatuma watu akamteka na akamweka mahali. Na shida ni kuwa bosi amenituma nikamtafute, hata sikumbuki namtafuta nani, ila bosi amenituma nikamshike huyu kijana amekuwa akisumbua sana na anahitaji sana kutafuta jinsi nitampata, na kuwa nimekumbuka kwamba kwenye kikundi cha Beka kijana anaitwa Brian ameshikwa, amekuwa katika chungu huko Mto Yala, na hiki kikundi kinamtafuta sana huyu Brian.
Hayo maneno wacha nikamweleze queen.
Subiri kwanza, usimwelezee queen wako. Unajua anaweza akakasirika kwa hayo maneno.
Hapana, itabidi niseme kwa maana mimi bado ni mfanyakazi wake. Chochote nitakachoambiwa lazima nimfikishie hii taarifa.
Haya maneno yamekuwa magumu. Huyu nani?
Ita queen. Huyu ni queen wangu.
Huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu.
Rafiki mgani? Sijaimuona huyu.
Huyu anamfanyia Regina kazi. Ni mfanyakazi wa Regina. Bosi, niko na taarifa nimepewa na ule mteule ambaye uliyemweka chupani. Ameniambia kwa wachane naye kwa maana atakumaliza.
Mteule ule mdogo ama mwingine?
Ndio huyo mdogo ambaye uliyemweka chupani na akaweza kutoroka.
Ananitafuta tena?
Anakutafuta.
Kwani ulimfanyia nini?
Mteule huyo amekuwa akinisumbua sana. Mi nikamshika nikamweka kwa chungu changu cha uchawi. Ye mwenyewe akatoroka. Ana adabu. Kijana mdogo ana adabu. Haezi mind business zake, lazima ingililie tu queen. Si ndio? Alikuwa hapa kwa wapi?
Ametoweka, sijui alikoenda.
Akatoweka akaenda wapi? Jane ameenda wapi? Unajua namtafuta. Huwezi tumia nguvu zako.
Ila ametoa onyo akasema to ati ukishughulika na maisha yake unatafuta kifo.
Kifo gani?
Amesema kuwa tuachane naye, tuachane na maisha yake.
Ameshindwa kuniua.
Mimi mwenyewe ndammaliza. Amepita wapi? Huyo kinyangarika.
Hii kitambaa umetoa wapi?
Hii kitambaa achana nacho. Ikiwa alikabidhiwa, sijui anajiita nani, akawapea akina Brian ati ndo protection yao.
Umemwona amekuwa hapa? Umemwona amekuwa hapa?
Nimeona tu kama kivuli.
Ameenda.
Ameenda wapi? Ananichezea mimi, ndio? Anajionesha, anadhania Queen hakuna kitu anaweza fanya, si ndio? Umemwona?
Alikuwa hapa.
Kamwona hapa hadi mimi nimemwona.
Nimemwona pia, lakini kama yako na nguvu ya kutosha akuja abishane na mimi.
Ngoja, nimekusikia ukisema kuwa hii kitambaa ulishwa kwa kikundi cha kina Brian. Na Brian huyo mmoja unayemtafuta amekamatwa huko River Yala. Na nakumbuka kwa wenzake kuna kijana anaitwa Peter ameshikwa na bosi wangu amefungiwa. Ndio.
Ati?
Peter ameshikwa amefungiwa.
Rudia tena, sikushiki vizuri, sielewi kenye unasema.
Bosi wangu Regina alimshika Peter na akamfungia.
Peter mwenyewe anakaa aje?
Siwezi kumbuka juu akiletwa alikuwa amefunikwa hadi uso.
Peter. Achana naye. Tumesema unaitwa nani?
Naitwa Mercy.
Boss wako anaitwa boss sijui nani?
Regina.
Good. Huyo Peter pia mimi namtafuta.
Kwani wamekufanyia nini?
Usitake kujua kasichana. Wewe ni mdogo sana. Biashara zangu achana nazo. Lakini jua pia huyo Peter niko na hoja na yeye sana. Kwanza nataka kudeal na hiki kinyangarika kinajionyesha hapa.
Sasa malkia wangu, huyu mteule tamfanya vipi? Juu amesema tuachane na mambo zake.
Sijui vile tutafanya mimi. Sasa amemanage kutoroka, sijui tutamshika vipi. Kanajifanya sana. Katajua mimi ni Queen wa Murang'a. Are we together?
Ndio malkia wangu.
Lazima tukuwe na mpango, lazima tumshike.
Ndio malkia wangu.
Na lazima leo hii ama kesho akufe. Hakuna kumbakisha, hakuna kuweka kwa chungu ama nini, kwa chupa ama nini. Ni kumaliza, tumalize hii kazi.
Ndio malkia wangu.
Tuko pamoja?
Ndio malkia wangu.
Sijui kama wataitikia tufanye kazi na yeye.
Sikatai, nataka kuwasaidia kwa sababu Ndio.
Juu pia yeye anasumbua boss wako.
Na mimi nataka bosi wangu akuwe na furaha. Venye anateseka na kusumbuliwa sana sifurahii. Sipendi hata akiwa na hasira, juu akiwa na hasira anatuletea sisi wafanyakazi wake. Naweza saidia.
Vizuri sana. Tutaungana kwa pamoja.
Niambieni venye mnataka tufanye sasa, lazima tukuwe na a plan, a good plan. Eh? Mwongee.
Malkia wangu. Labda rafiki yangu hapa atuambie jinsi tutakavyompata huyu mteule dogo.
Mteule amesema kwa tuokoke, si ndio? Tumjue Mungu.
Mnachokitafuta ndo hichi hapa, na mkiendelea kupoteza muda tutawakujeni nyinyi wenyewe. Mnayemtafuta tayari tushamkinga na tumemkinga na damu ya Mwenyezi Mungu. Ninyi endeleeni kupiga mdomo. Onyo, kitambaa ulichokichukua unachokionyesha hadharani unakihitaji, maana hicho kitambaa hakija iko katika ukingdom wenyu. Sasa nisikilize, hiwe onyo na ni onyo kwa mara ya mwisho, na hiyo onyo inaenda kwenyu pia na nyinyi wote, muachane na huyu na hicho kitambaa, hakikishe ya kwamba tumekipata, maana la sivyo mtapenda.
Kwani umetoroka?
Hapana,
Hapana, mbona unatoroka?
Uko na nguvu kuja ukichukua kitambaa, si uko na nguvu?
haiwezekani,
Ona waoga.
haiwezekani,
Nilikwambia hawana nguvu.
Mbona ameenda? Hawana.
haiwezekani.
Nilikwambia hawana nguvu ya kubishana na Queen.
Tutafanya jambo
Si wameongea wakamaliza. Kitambaa ninacho sina.
Uko nacho.
nacho.
Good. Mwone anajiona ako na nguvu kuniliko akuja kituo. Kwa mikono yangu tuone leo hii.
Si mteule alikuwa hapa?
Ndio.
Wamefuatana sijui na nani, huyo simjui. Sijaona sura yake vizuri.
Hata pia mimi simuelewi. Ila bado lazima tumshike mtume.
Lazima tumshike huyo Kitambaa hata kipata hata kidogo.
Lazima tumshike leo. Leo tunamshika.
Hawezi kukipata.
Hii ndio ilikuwa protection yao.
Ndio.
Eh? Na nasikia hata Brayo mwenyewe ako huko Livayala.
Hata kipata kitambaa.
Na naweza muendea dakika yoyote saa hizi. Si ana protection? Ndio maana wananiuzia uoga. Mimi siwezi nunua. Mimi ni queen. Queen wa nani?
Wa Murang'a.
Wa Murang'a. Good.
Queen wa Murang'a. Kama kawaida.
Sasa sielewi tufanye vipi watu wangu. Ati ulikuwa unasema nini? Ati alisema tufanye?
Tuache kazi tunayofanya, tumjue Mungu. Hii ndio niko na idea.
So, endelea.
Mbona si yeye anataka tuache kazi, mmoja wetu ajifanye kuwa ameachana hii kazi, tumemjua Mungu. Alafu tutengeneze urafiki karibu na yeye. Alafu hapo ndio tutashika, tutajua njia ya kumkamata. Unajua tukiwa karibu na yeye ataona ni kaa mmoja wetu mwenye atamjoin ataona kaa tumeachana na mambo ya ufisadi, tumemuungana naye. Kila mahali atakuwa anaenda, atakuwa anaenda na mimi juu hapo nitakuwa ni kama nataka anifundishe mambo zaidi kuhusu Mungu. Alafu hapo hivyo tutamtegea mtego ya kumshika.
Hapo ndipo huyu mteule atajua kati ya sisi na yeye nani mjanja.
Mnaonaje hiyo idea?
Good girl. Mpango mzima huo, si ndio? Nani atafanya hii kazi? Juu hatuwezi enda sisi wote. Wewe inaonekana akili yako iko sawa, unafikiria haraka. Kazi inakutuma uifanye wewe, so unajua kumuingiza box.
Ndio, ila shida iko, huyu mtume tutampata wapi?
Sielewi, lakini wenye wanatembeanga nao niyo group ya kina Beka, so huwezi mkosa hapo. So wewe utatafutana na Beka. Unamjua Beka?
Nakijua hiki kikundi, nakijua.
Good. Utafutane nao hapo, huwezi kosa huo mteule, na wewe ufanye mbinu zako umuingize box.
Lazima wajue sisi ni akina nani.
Si uko na nguvu?
Niko nazo.
Ndakuongezea nguvu, si ndio?
Ndio.
Umlete kwangu kwa shrine yangu, tumuoneshe mambo. Hakuna kubishana na sisi.
Sawa.
Mimi singekuwa hapa, mi niko na biashara zangu za kufanya, lakini kinyangarika inanifanya nashinda huku na zurura, sina amani mimi eh?
Sijali malkia wangu.
Sijali, lakini katanuka leo hii hiki kitambaa nakitafuta hawezi kipata hiki. So ameongea, sijui wanaongea anasema nini, mimi sijui anasema nini. Wangekuwa na nguvu wangekuja wajioneshe, wachukue kitambaa tubishane, lakini juu ni waoga, wametoroka.
Wameenda. Eh, wametoroka.
Mimi siogopi mtu this time, kwa nimekaa mna ubaya na sitaki ujinga.